Look at people's pay slips right now. People are suffering. Deductions have gone so high that people are saying it is easier for them. It is actually more beneficial for them to be paid the taxes and the government to go away with their salaries, because the taxes are more than the salaries.
Because it is not a tax.
You say it's not a tax.
It is not a tax.
What is it?
No, it is a contribution you are making because it is not a tax. This is not a tax. Because it is not a tax.
Okay.
Okay, why then?
Because it is not, it is your money.
It's legally binding.
Yeah, of course.
It's not a tax, you said.
It is not a tax.
Why would I contribute? And if I don't want?
That's what the law says. No, it is a contribution you are making because it is not a tax.
But why are you passing it?
Yeah, because it is not a tax.
Why would I make a contribution for others to succeed? It's your business as the government. You are the head of state. You have the responsibility. You have the mandate.
And
That's why we have
that's why the Constitution gives me the power to tax.
You are saying it's not a tax.
That's why the Constitution gives me the power to tax.
So walk us through, if I get on Boma Yangu and I've been paying housing levy, how do I get a house?
The levy currently is being managed by a board, the Affordable Housing Board. The work of the board is to assess, to receive applications, assess, and then allocate.
So it's not automatic that because I've been contributing, I'm going to get a house.
No. What you are contributing is not your savings. You are contributing a tax. A levy is a tax, the way you do road levy.
It's not to own a road.
So it's not to own a road, it's not to own a house.
Yeah.
You contribute to the pool to build houses for Kenyans to access.
Yes, welcome to Matunda TV. Sema ikutoke manzee, hata bubu ana sauti manzee.
Anakuanga na sauti yeye, even though ni different, but sauti ni sauti.
Kweli kweli. Manze, so watu wetu jamani, hapa ndio tunapiga vitu vyetu bana. Unaona?
Kama kawa kama dawa.
So the latest things zile zimetokelezea jamani hapa hivi. Tunakaa chini tu tunapiga gumzo.
Aha, na tunakuletea venye ambavyo ni raw. venye iko.
Yeah, tuna analyze tu venye mtu wa ground jamani, venye watu wa ground wanafikiria. Ndio pia hapo hivyo juu maybe hata kama ni mapolitician wamepitia hapo wajue ground tuna feel aje jamani, unaona?
Tunawafeel pia.
Unajua mwezi kwa sisi mnatuita voters tu saa zile miaka 5 imeisha, ndio mnakuja, lakini hamtaki kusikia roho yetu nini tuna feel jamani, hata sisi hapa.
Mnatuhitaji. We are just putting you people on check.
Yeah. So at least make sure mmepatana na hii video hapo hivyo, msikize na mjue bana ground tuna feel aje jamani, juu pia sisi tunafanyanga research yetu hapa kidogo, nasikia watu pia wanasema nini hapa.
Exactly.
Alafu ndio tunaweka jamani wafikie. Unaona?
Kabisa kabisa, my producer, venye umesema tu hivyo. And lately tumekuwa tukisikia a lot, especially from our politicians mazee.
Kweli.
Sana sana hii story imefinya watu sana, hii story ya house levy man. Mi juzi nimesikia CS akiongelelea na hata aka make comment hapo hivyo, na nikasikia ni kana kwamba there's something I was not getting right.
On that note, Mr. Director, so ndio nilikuwa nikitaka sasa niwasomee Alice Wahome, CS wa Lands manze. Alimake remarks zingine hapa hivi, I think kwa ground jamani hatujafeel kama ziko appropriate manze.
Manze hatujafeel kama ni right. And then hesabu anapeana pia sio hesabu fire.
Unaona? Juu kulingana na hii maneno venye iko, mtu akikuja tu aingie kwa payslip yako akate percentage, mtu hata Safaricom haiwezi kata tu pesa yako usikie 50 bob imepotea na unyamaze.
Akate percentage fulani bila idhini yako. Hapana.
Haiwezekani jamani. CS Alice Wahome alisema the housing levy is not a saving. It is a tax. This is a contribution to help build affordable houses. The money you are contributing is not supposed to give you a house.
Then why am I contributing?
After that, it is you to buy the house. Sasa mbona watu wanakatwa pesa jamani?
Mbona nakatwa basi kama sina assurance that nitakuwa na hiyo nyumba? Kumaanisha hata hii nyumba si yangu. Mbona nikatwe pesa? Why?
Jamani watu wanakatwa kwa nini? Mbona kila mtu akate ile? Okay, wacha nikwambie hivi. Wewe mwenyewe unaweza kuwa unalipia loan alafu unaambiwa ati sio assurance ati utapewa.
Sio utapewa
Ama sijui maybe unalipia kitu mdogo mdogo. Unasikia?
zile simu za mkopa.
Unalipia simu ya mkopo mdogo mdogo. Hujapewa na unaambiwa hata sio usiweke hapo moyo yako sana, usiweke akili hapa ati simu.
Hujapewa, lakini unaambiwa sio saving. Akili ati utakuwa na hiyo simu.
Wewe ujue tu utalipa lipa hapo.
Hii Ni scam. Unajua, wacha nikwambie, hiyo ni kama unajaribu kuniambia nimeenda kwa shop, tumeelewana na Mwindi.
Na uwezi na sio assurance.
I'm buying this TV at higher purchase price. Juu ikifika time fulani I'll have it. Mwindi aniambie, my friend, hiyo hire purchase unasema
Na Mwindi ndiye amepanga, yeye ndiye amepanga ni percentage ngapi anakata.
anakata yangu ndiye anipe TV. Ai, mazee mimi ndafeel kama huyu Mwindi ananikon. Juu tunasikia hapa hivi our big man Zakayo akisema 3,000 zenye unalipanga rent huko, uache kulipa rent ukuje uishi kwa hizi nyumba, ulipanga elfu ngapi? 3,000.
3,000. Na bado there's a catch.
Aya, kuna deposit. Ehe.
Unafaa ulipe deposit ya 80,000 cash, unaona?
Kuna deposit ya Aha. Sasa hii 150.
So nakwambia anza kuweka 150 kando, unaona? Ndio ukiendelea kukatwa hapa hivi na ujue sio lazima, sio ati sio guaranteed utapata hii nyumba, lakini weka wanchuani yako uchange change, unasikia?
Deposit utapata hiyo nyumba.
Ikifika hapo itakuwa imefika 80, unaona?
Hii gava iko confused.
Alafu ni maybe ama maybe not, eh?
Then why are you taxing me on something that I'm not so sure kama nitapata?
Utapata hii nyumba. Juu hizi video mbili zina contradictiana. Wacha
Na iko na 6,000. Wewe utaamua ni gani unataka. Na hiyo 3,000 unalipa, baada ya miaka 15 nyumba inakuwa yako. Wewe unanielewa? Inaitwa social housing. Eh? Sasa wewe wacha nikwambie vile utalipa, si ndio? Si 3,000 saa hii unalipa kwa rent. Sasa uwache kulipa rent, ukuje uishi hapa, ulipe hii na nyumba ikue yako. Hapo ndio utaanzia, si ndio? Mi nataka watu wengi wananiuliza deposit tutaweka namna gani? Hiyo nyumba ambayo unataka kununua mama, deposit inatakikana shilingi 80,000. Wacha nikwambie vile utapata 80,000. 80,000 saa hii tumeanza kujenga hii nyumba, sawa? Unaweka shilingi 150 kila siku. Baada ya mwezi moja ni 2,000, 4,500. Baada ya mwaka moja na nusu itakuwa shilingi 80,000. Just 150 shillings. Tunamaliza kujenga nyumba, wewe umemaliza kuweka deposit. Alafu ile 300 unalipanga huko kwa 3,000 unalipanga kwa rent, unakuja unalipa hapa, nyumba inakuwa yako.
ziweke tu zikifuatana.
Wacha hata mbili, ni tatu sasa. Kuna another MP from Juja pia amekuja na story akisema that people should stop buying these houses because the government, the next regime yenye inakuja will take all of it.
Affordable housing was a very good concept. But the way he presented it and the way he started implementing it, to me it was scandalous because it was blatant theft of public land. The aspect of trying to sell houses that are built on public land, to me, and you have already taxed me the same money, that is scandalous. The political class have a lot of interest in those houses because they believe they can use their political opportunity to amend the law, affordable housing law, so that they can allow themselves to sell the houses they have been holding.
So I'm failing to understand what's the system. Okay, hebu tuambie hapo.
Na the same MP unasema hao ndio wale waliingiza Mr. Kasongo hapo ndani, unasikia?
Kasongo hapo ndani.
So sasa tena wameturuka.
Sasa tunachanganyikiwa. Wameruka tusinunue hizo manyumba.
What is happening by the
At the same time mimi nataka kujua vizuri sana. Madam Wahome amesema hapo ati hizi houses kuna zenye zinajengwa Mukuru kwa Reuben. Is it Mukuru kwa Reuben ama Mukuru kwa Njewa? Mukuru kwa Reuben. Mimi sijawahi ona hizi nyumba zinajengwa wapi. By the way, zinakuanga mtaa gani? Kama kuna msee hapo hivi anajua penye hizi nyumba zinajengwa ziko, mtu ambie twende tutafute kazi hapo hata ya plumbing ama piping ya stima.
Sasa imagine, acha nikwambie Mr. Director. Sasa walikuwa wamesema target yao ya hizi housing projects wanataka wafike 2 million units by the end of 2025.
2 million.
Unaona? Alafu saa hizi CS anasema nini?
Sasa anasema ame release 4,000.
Wako 4,000
Is it 4,880?
units. Na hii ni miaka ngapi imepita saa hizi?
Hii ni ya tatu sasa.
Almost the third year.
Sasa tuseme in the next 2 years watakuwa wame release another 2,000,
Watafanya 1.6 million in 2 years.
1.6 million.
Unaona? 1.6 million units in 2 years. Na in 3 years wametengeneza tu 4,000.
Wameshindwa 4,000.
Na wanasema kuna yenye walikuwa wamepata yenye ilikuwa kwa the other government yenye ilikuwa 9000. So ukiangalia kenye wameshafanya so far these guys, kuna game hapo hivyo mimi sielewi. And then utuambie after 2 years yenye umebaki nayo you will have made 2 million. Kumaanisha hata half ya hii 4000 utakuwa umefika.
Ngoja kwanza. Hii hata walisema ni 4000 ama ni 400,000?
Alisema ni 4000. Sasa 4000 kumaanisha by the end of next 20
Okay, wacha niwaambie hivi. Okay, kwa 2 million, kwa 2 million,
apartments.
kwa 2 million units za apartment wametengeneza 4000 only.
Yeah. 4000.
Mr. Director, minus 4000 na 2 million. What do we get?
Tunapata 1.6.
Eh?
1.6.
Hebu acha tuone hesabu kama iko sawa, wacha tuone.
Hiyo ni 1.6.
2 million
Minus 400,000. That is 1.6.
minus
Sasa 1.6, my friend.
400,000 ama 4000?
4,000. Ah, ni 4,000. Oh, ni 4,000. Ay, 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 ay.
4000. Hey, wamebakisha for these 2 years wamebakisha wafanye 1,996,000 units in 2 years.
Units. It's impossible.
Jo 3 years wamefanya 4000.
In 2 years utakuwa umefanya 2000. Give it a total of 6,000.
Okay, pesa ngapi tukianza kucalculate watu wamekatwa? Juu watu wamekatwa mpaka kwa county governments.
Since
Unasikia?
2023
Eh? Hii ni pesa ngapi wamecollect? Ndio watuambie, eh?
imefanya only 4,000.
The only capacity wako nayo ni 4000 in 3 years. Mbona mnakata watu? Hii si ni scandal inaenda kulipuka hapa vibaya sana eh.
Mbaya sana, mbaya sana.
Hii pesa itaenda wapi? Wacha nikuambie, hata the incumbent government ama nitoje president mwenyewe saizi akitoka, akitolewa, alafu akuwa amemanage 6000 units, sio anafaa ashikwe bana, afungwe wewe, eh?
Yes, atasema pesa yetu ilienda wapi? Pesa yetu imeenda wapi?
Anafaa ashikwe afungwe bana, hii pesa imeenda wapi?
Hii pesa imeenda wapi?
Because this money is not accounted. Hakuna watu wajatuambia hapa hivi kwa exchequer sijui kuna pesa ngapi imecontributiwa so far kwa ile imekatwa kwa kila employee.
Hakuna mtu amekuja clean.
Jamani, wajatuambia ni how much iko hapo.
Alafu unatuambia ni contribution. These people wenye mmekata, kumaanisha hata hizo nyumba wako sure kama wataziget. That is a scam.
Na ukiona wamesema hivi na walikuwa wamecalculate vitu wenye wanakata watu, walikuwa wame envision by easy 5 years watakuwa wamesha collect enough money kujenga 2 million.
Ya kujenga hizi vitu zote. Yeah.
But sasa wame collect enough money ya kujenga 2 million, but wabaki wamejenga around 6000.
But 4,000.
Tuwapate tu 8000 basi.
Utatu, hiyo pesa
Juu 2 years kama 2 3 years wamefanya the 4, tuwapatie wame overwork wamefanya 8000 ama hata tuwape 10,000.
hizi ndio unasikianga Anglo Leasing. 8. Bado ifiki pale.
Jamani, what have you done? Scandal.
Scandal.
Eh?
Hizi ndio unasikianga Anglo Leasing, Eurobond, hivi ndio zinaendaga wa Kenya. Kama uko hapo hivyo na unajua at least apartment moja mahali. Hiyo affordable housing. Tafadhali tuandikie hapo.
Affordable housing ndio kunayo, unaonanga ninasikia kuna tunyumba hapo wameanza kujenga jenga.
Tuonyeshe.
But hiyo capacity, wako na capacity kweli ya kumaliza 2 million in that
Haya. Hii haiwezi isha.
the remaining 2 years really?
No, it can't.
It's not possible.
That is impossible.
Hata wakifanya aje, unasikia?
Hapo hivyo Madam CS umetuenjoy, come out clean.
This thing inafaa tu kuanza saizi, hata ikuwe iabolishiwe saizi.
Iishe tu.
Juu tayari hata wewe kama ni mtu wa, wewe ni Mr. Accountant jamani, wewe ukiangalia kama ni wewe umepatiwa hata tuseme hii project, unasikia? Na wewe ndio contractor ama wewe ni engineer. It's
The time frame alone.
the best time to quit, mtu wangu. Hebu angalieni jamani hiyo hesabu.
Yeah.
Because hata wewe unapiga hesabu tu juu unaona it unmanageable.
Time frame does not allow. Time frame alone does not allow it to happen. Another thing, there's nobody accountable for this money. Kumaanisha watu wengi sana wataenda jela for these 5 years to come.
Kweli? Juu pesa ya umma nayo
So sahi ndio unatoka. Ehe, lazima utalipa.
unajua unajifanya mjanja saa hizi, lakini pesa ya umma inafuatuanga.
It's high time tuongee.
The next regime akipata mtu ako serious msumeno, ndio no wonder watu wanatakanga wakwame hapo milele.
Yeah, they fear.
Wasikuwe accountable.
Yeah, they fear.
Unaona?
And that is why, by the way, so many things are going on right now. And like umekuja kurealize pia Sifuna was saying something. That is why maybe sometimes you need people like Baba around. We need people like Baba around to at least tell us exactly what is happening with our money and imeenda wapi.
Unajua? Exactly. Sasa acha nikwambie kitu moja. Hii juzi tu hapa 2024 ikianza kulikuwa na maandamano.
Yeah. Seriously?
Unaona? Ilikuwa 2023 ama ni 2024 ikianza.
2023 kulikuwa na maandamano, 2024 pia kulikuwa na GNZ.
2023 kulikuwa na wachana na Gen Z sasa, ile ya before.
Ile ya 2023.
Walikuwa wanataka kufukuza baba wapeleke Bondo, unasikia?
Bondo.
Walikuwa wanataka kumuona popote. Eh?
Eh?
Unasikia? Hii serikali ilikuwa inataka kuona baba popote.
Baba around.
Unaona? Lakini hata hapo clips hapo kidogo muone venye walikuwa wanang'ang'ana kumrudisha Bondo.
Baba alikuwa anapelekwa na wheelbarrow, na wheelbarrow
Na huyo ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchunge. Tunataka tumchunge, tumpangie retirement yake, tutafutie askari, tutafutie gari, nyumba ya kukaa, akitaka pikipiki moja ama mbili ya kumuongoza, there is no problem. Kama iko makosa, aende nyumbani apumzike. Iko sasa hiyo miaka 80 sasa ina miaka nasonga. Na mwili ni ule ule tu. Si ndio? Nyinyi akina Murathe, akina Atwoli, stop cheating Raila Odinga. Raila Odinga is unacceptable to the people of Central Kenya. Come rain, come shine. Hiyo ni maneno haiwezekani. Na sisi tunaunga Rais Kenyatta mkono kwa mambo yote. Ile analeta bunge, mambo ya kahawa na nini, hiyo yote tunakubali. Lakini mambo ya Raila Odinga hiyo tumeshindwa. Tumejaribu na tumejaribu, imekuwa ngumu.
We'll support others. Kalonzo is an option. We looked at his numbers, our numbers and other numbers, and it's doable. Raila's is even more exciting, yeah, because Raila already has 6.8 million. We only beat him by 200,000 votes. If we agree to support him, we could. I told you it's a possibility. With the 6.8 plus our 6, I have looked at his voting pattern. He normally votes between 10 and 11 a.m. If we agree to support him, before he votes, he'll be president. That you can take to the bank.
Okay.
Haya, baba akakuja akasema, ai, ameshachoka. Unaona? Juu mmemkataa, sasa wacha tu atafute aka kakiti kayu jamani, apate aende atulie huko jamani.
Ka AU.
Kama mmemkataa na nyinyi ndio mlichagua huyu jamaa. Kama wanawafinya na nyinyi ndio mlichagua, sasa unataka baba afanye nini?
Wacha mimi niende.
Why involve baba kwa kufinywa na choice yenyu bana, ile mlichagua huyu.
Unataka afanye nini? Na amuinvolve baba. Na nyinyi ndio mlimweka huu jamaa hapo. Sasa sasa hivi mnataka baba akuja awasaidie juu mnafinywa na the same same problem you created for yourself. It's very unfair.
Baba sasa alikuwa tu anatafuta style ile mambo yake itakuwa sawa na mambo ache kama chama yake inaendelea sawa na hakuna vita.
Aende tu. Naende.
Na yeye aende AU apate kiti yake huko.
Apate kitu.
Na mimi ache nikwambie maoni yangu, mimi nilikuanga okay with anyway.
Yeah.
Kama baba angepata ningesema tu well and good, juu baba ameanguka sana jamani. Unasikia? Kama wewe ni supporter wa baba hii miaka yote, utaki tena aendelee kuanguka. Kama hata saizi siwezi taka baba tena ati arani ati 2027 ati baba tulia jamani.
Ateleze na ndizi. Aran, Tumesema baba tulia, relax. Relax.
Enda pale, chunga familia, we ni babu, uko na watoto.
Hata GNZ ilimwambia mzee, wachana na hii kitu sasa, sisi tufanye hii kazi.
We ni babu, uko na wajukuu, uko na nini, familia inakuhitaji. Baba enda utulie na urelax hapo hivyo.
Mimi kenye staki yenye nasema my producer.
But wacha nikwambie, nimalize tu hii point yangu. Nilikuwa nimesema either aende apate, either apate ama akose arudi.
Ama baki.
Either way ni sawa, unaona? Mimi hata siku feel kama supporter, unajua wa baba tumeumia kila time, ile kila time ile anashindwa na si tumeshindwa na yeye.
Tumekesha. Sisi ndio tumeumia.
Tunajua hiyo uchungu is very familiar, but this time sikuifeel, unasikia?
Hey, very, very.
Sikuifeel. Juu sasa bado anakuja na hapa pia ako na kazi mingi yenyewe tunafinywa wote, unasikia?
Anarudi.
Lakini sasa kitu funny ni ati watu wali celebrate, unajua kutoka wale watu walivotia watu walivotia hii serikali na wakaweka huyu Kasongo hapo ndani, ndio walikuwa wamecelebrate baba.
Walivotia gava. Wali celebrate.
Kwanza walikuwa wamepiga magoti wameomba baba anguke jamani kwa jina la Yesu. Sasa Celebration ilitokelezea pande ya mlima hata kushinda kwingine.
Baba ameanguka tu.
Na wale ndio waliingiza huyu makosa yao, unaona?
Kasongo. Sasa wanataka baba akuje aumopie.
Sasa mimi kitu moja nasema hapa. Hata kama sikuwa na shida baba hata akianguka akuje hapa hivi, eh? Nilishangaa sana. Mbona huko wana celebrate hivi sana?
Wana celebrate baba kuanguka.
Why celebrate too much? Mtu wangu ameanguka. Inauma bado supporters, unasikia? Hata kama tuna shida arudi, si ndio? Bado inauma, mna celebrate too much ameanguka.
Mna celebrate bado ameanguka.
Jua ameanguka sana, unasikia? Baba.
Unajua baba, mi wacha nikwambie baba, kuna team hapa nje sana sana side ya mlima. Tunataka kutumia huyu mzee vibaya. Tunasahau ni mzazi. Na pia we ni mzazi. Si ati saa zile ushatapika hapo ndio unaonanga duster ya koti ya baba inakuanga duster. Leo ni kutumia mtu vibaya. Taking advantage of someone's weakness. Sio fiti. Sio poa kabisa. Mimi
Yaani sasa juu acha nikuambia, mkiangalia vizuri, hawa watu walikuwa na celebrate hivi sana. Ilikuwa ni selfish reasons of course.
Yeah.
Acha baba aanguke.
Arudi hapa atusaidie.
Juu arudi hapa juu ametuacha pabaya, unaona? Hata nawekea video hapo msikie venye alikuwa ana complain, unaona?
Unaitwa nani na pengine umeweza kupokea taarifa kwamba Kenya haijapata ule wenyekiti na pengine hisia zako ni zipi?
Oh, kwa majina mi naitwa Agnes Kerigo Mobi. Mi kuanguka kwa baba kumenifurahisha sana juu mi nilikuwa najiuliza kwani huku hakukuwa na mwana youth Kenya ingesimamisha imsupport juu huyu mzee miaka yake imeenda sana, na sisi tuko na furaha juu huko ni kama alikuwa ameenda kufishwa na huko ndio siasa huku kwanza hiyo imerudi nini chini. Si tuna furaha juu sasa kimeumana. Juu hiyo ndio tulikuwa sisi tunaga juu zile zote damas zilikuwa zimetengenezwa, sasa tunajua zote mambo kuisha.
Haya, sawa. Kwa majina unaitwa nani mama? Kwa majina unaitwa nani pengine?
Kwa majina naitwa Wanjiru wa Gicheru na mimi ni mama mboga hapa soko ya Karatina. Mimi nasema tumefurahi sana na ndio unasikia tunapiga sababu Mungu ameturudishia baba. Sasa tunataka baba akuje aingie parliament, sababu wao ndio wako wengi sasa. Tunataka akuje asimame kama vile alikuwa anasimama. Yeye ndiye alikuwa anaona watu wa yeye atatoboa siri vile kule watoto wetu wanaenda. Kwa hivyo tunamkaribisha sana na tunamtaka sana. Karibu nyumbani baba.
Naam, wewe mama.
Baba akienda, baba sasa amekuwa important. Sasa hizi wanamuita baba Tinga.
Rudi
Tinga bana, Tinga wacha akuje. Unaona wanamhandle saizi na kid gloves bana. Tinga wacha akuje jamani, juu saizi wanataka kumtumia. Unasikia?
ku mop the mess that they have already created.
Ile mess walijiletea, unaona?
Unajua, this mess you created for yourselves. Must bear with us.
So mkiangalia hivi muone supporters wa baba sana sana, unajua wale wa Nyanza Nyanza bado wako kwa uchungu, unaona?
Watu wanaumia.
Ngoja bado wako kwa uchungu. So mkicelebrate bado wanasikia uchungu. So hata kama wanataka kutoa huyu Ruto, unaona? Bado wanafikiria, ai wacha, hapana, wacha tu support Kasongo kidogo, wajaumia ya kutosha. Unasikia? Waumiumie kidogo, waonjeonje kidogo. Yaani sasa mtu hata hawezi itikia direct.
Ati sasa hii ndio mnasema ati sasa hii constitution ibadilishwe ndio baba akuwe prime minister. Baba ameshinda kuwa prime minister, my friend.
Imagine.
Ameshinda kuwa prime minister.
Sasa watu hapo sasa ndio wanaanza kusema ati kuna MP niliona hapo hivyo ashakuja hapo Kerere hapo akisema ati acha tufanye pale amendments hapo kidogo, Baba akuwe prime.
Baba akuwe prime minister.
Baba si alishapita prime minister mwaka gani wewe?
Baba alishapita prime minister kitambo sana. So I don't know what to...
Kwani baba lazima tu akuwe na kiti tu ya kukalia jamani?
Semeni tu mnataka kubadilisha so that this guy can go for long, but I wish for this.
Imagine, eh? Kwani baba yani lazima tu amtafutie tu kiti hata kama ni ya mkeka jamani, wamwekelee tu hapo. Kwani sasa acha niko mbona ukitaka uone hii kitu venye nilifanya, okay.
Unajua hiyo ni kama
Angalia. Wa Murima, unajua Gachagua alitupwa nje.
kweli.
Wako na machungu mbaya sana.
Na mbona imewauma hivyo?
Unasikia? Okay, angalia watu wengine au wamecelebrate. Nani anaumia? UDA.
UDA.
UDA ni nani? Hata inaitwaje, Azimio
Hata haishughuliki.
haijasononeka, unaona? Eh?
Hata kwanza ODM inataka baba arudi kwake.
UDA by then ni nani? UDA I think
UDA ni Kasongo.
wale watu wana benefit kwa serikali saa hizi ambao wako kwa UDA maybe au ndio wamesononeka.
Yeah.
Juu kazi yao tu inaenda kupotea.
Sana.
Unasikia?
Definitely.
Kazi yao it is not guaranteed.
You thieving is too much.
Yes, your work is not guaranteed yenyewe.
Enye venye tu tuko guaranteed na manyumba, your job also ina yumba yumba juu mzae amekama.
Ndio sasa. Sasa wanataka watafutie baba mpaka wamchongee kiti hata kama ni ya mkeka ya wamweke hata kama ni ya chief.
Hata kama ni ya chief.
Kalia tu hapo bora usiongee.
Ah, hiyo ni kutumia mtu vibaya. Hiyo ni kutumia mtu vibaya.
Jamani. Hata baba saizi yani wataki aende sasa. Ilikuwa nienda Bondo, sasa hataki.
Sasa tena sahi hapa wataki aende sahi akae Nairobi.
To create mpaka kiti.
Na unakumbuka vizuri sana hii gava ikikuja into place walisema vizuri, umesikia kuna handshake Ethiopia? Hakuna handshake Ethiopia.
Imagine.
So
Sasa hao ndio wanabembeleza. Chukua kiti yoyote hata kama ni ya chief.
hata kama ni ya chief maze. Anyway,
Wacha tuachie hapo tu jamani because mambo hapo kuna disturbance kidogo.
mambo imechemka. By the way, it has been good hosting you here. If you are meeting us for the very first time, please like, subscribe, tell a friend to tell a friend to tell a friend. Na comment hapo session. John Williams Asingo is my name and we are out.